Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, baada ya miaka 6 Tanzania yaaga UNBoA na kukabidhi ujumbe kwa Chile. Dini inaweza kuwa daraja la kuzivusha nchi kufikia SDGs, asema Peter Munene. Na mashinani leo tunakutana na mwanaharakati kutoka Kenya akielezea kazi zake. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikukusalimu tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Tanzania imemaliza muda wake wa miaka 6 wa kuwa mjumbe wa bodi ya ukaguzi wa hesabu ya Umoja wa Mataifa UNBoA na kukabidhi kijiti hicho kwa nchi ya Chile. Taarifa zaidi na Patrick Newman.
Tanzania iliteuliwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuchukua nafasi hiyo tarehe mosi Julai mwaka 2012. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, Profesa Musa Juma Assad ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema Tanzania inaingia katika historia ya dunia kwa kuwa ni nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa mjumbe wa bodi ya UNBoA na ni nchi ya tatu barani Afrika kuingia katika bodi hiyo tangu ilipoanzishwa, na kuongeza kuwa
Tumekabidhi jukumu letu la ukaguzi wa Umoja wa Mataifa kwa nchi nyingine, na nchi hii imekuwa ni Chile, na tumefanya hapa tukio rasmi au kabidhi kazi hii kwa Chile, na tumepeana mikono kwa kweli. Na kama tulivyosema pale, kwetu sisi Tanzania hili lilikuwa jambo zito sana. Sasa miaka 6 iliyopita katika Afrika zilikuwa nchi mbili tu ambazo zimefanya kazi hii. Ilikuwa ni nchi ya Ghana kwa miaka 37 na Afrika Kusini kwa miaka 6. Tumeingia sisi tumefanya kazi hii kwa miaka 6. Na kutokana na maelezo tuliyopata, kwa kweli tumefanya kazi nzuri sana na wenzetu wamekubali hilo jambo. Na kwa kweli hata ukipima watu ambao walikuwa wakifanya kazi hapa ambao wamerudi nyumbani ni watu wamekuwa wataalamu wazuri zaidi. Na kwa kweli tumepata sifa kama nchi, na haya si mambo madogo, ni mambo makubwa sana. Kwa hivyo tunawatakia Chile kila laheri katika kazi hii, na kama kuna namna yote tunaweza kusaidia nchi hii ya Chile katika kazi hii ya ukaguzi, waje nyumbani na tutawasaidia. Na hapa katikati tumekuwa tukiwasaidia vile vile kuwarithisha yale taasisi ambayo tulikuwa tunakagua, na vimebaki vitu vichache ambavyo baadaye tukifika nyumbani tutawatengenezea na kuwakabidhi.
Na je, changamoto walizokabiliana nazo wakati wa kazi hiyo ngumu zimewajenga vipi?
Changamoto mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni kwamba kule nyumbani mashirika yetu mengi hayatumii mifumo ya kielektroniki katika kufanya kazi zao, lakini utaona UN kwa sehemu kubwa sana watumia electronics katika mifumo yao ya utendaji kazi. Kwa hiyo ukaguzi wa mifumo ya kielektroniki ni jambo ambalo kwetu sisi lilikuwa ni jipya. Kwa hiyo katika miaka hii 6 tumejifunza sana katika jambo hili, na kwa kweli watu wetu wamekuwa wataalamu wazuri katika ukaguzi wa mifumo ya kielektroniki. Hilo lilikuwa moja. La pili ambalo nalikumbuka ni ubora wa uandishi. Zamani ilikuwa sisi uandishi wetu si mzuri sana, lakini hapa quality review ni jambo kubwa sana, linafanyiwa kazi kubwa sana hapa. Kwa hiyo zamani ilikuwa kazi zetu zikirudishwa rudishwa, lakini baada ya muda kidogo watu wamejifunza na wamepatikana uwezo mzuri sana wa kuandika. Kwa hiyo hao mambo mawili ndio zilikuwa challenges, lakini vile vile kama nilivyosema ndio zimekuwa faida vile vile, sababu tumepata watu wazuri sana ambao ni wakaguzi wa mifumo ya kompyuta na electronics, lakini pia hata tumepata watu wazuri katika ubora wa uandishi vile vile. Kwa hizo ndio challenges mbili na ndio faida vile vile.
Katika jamii yoyote ile duniani, dini ina nguvu sana, iwe ni kuwaunganisha watu, kuchagiza amani, kutatua migogoro na hata kutoa ushauri kwa serikali na jamii. Kwa kulitambua hilo, mtandao wa kimataifa wa Faith to Action unajumuisha dini mbalimbali, unasema umewadia wakati mchango wa dini ukapewa kipaumbele, kwani Ushawishi wake unaweza kuwa daraja la kuzivusha nchi kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs hapo mwaka 2030. Akizungumza na UNNews mjini New York, Marekani, wakati wa mkutano wa mchango wa dini katika utekelezaji wa SDGs na changamoto za uhamiaji, Peter Munene, mtendaji mkuu wa mtandao wa Faith to Action Network, amesema vijana wana mchango muhimu, ni lazima kuwapusha na tamaa za kuwa wahamiaji ndani na hata nje ya nchi.
Vijana wakikosa ajira lazima watahama, kwa sababu lazima na wao waweze kutumia nguvu kazi yao ambayo wako nayo na ujuzi ndio wapate kipato. Na kujitegemea kwangu inapaswa kuwa haki ya binadamu, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anataka kuwa mtu ambaye anaweza kuchangia. Kwa hivyo kuna umuhimu wa serikali za Kiafrika na sehemu zingine kujenga mazingira ya vijijini, kuwe na viwanda. Kile ambacho kinamvutia kijana ndiye aweze kwenda mjini, kiwepo huko vijijini pia. Cha pili, elimu. Vyuo vya kujifunza viwe ni vya kuweza kuwapa watu ujuzi wa kujitegemea. Lazima serikali ziangalie sera ambazo ziko nazo, vyuo ambavyo vipo, ni mafunzo gani zinatoa.
Sasa nini kifanyike? Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunakutana na mwanaharakati nchini Kenya akizungumzia kazi anazofanya. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na mimi ni Siraja Kalyango. Tunasonga mbele. Wakati kwingineko vijana wakifungasha virago kwenda kusaka mustakabali bora, Uganda ni tofauti. Uganda ina watu wapatao milioni 44 kwa mujibu wa makadirio ya idadi ya watu ya Umoja wa Mataifa, na idadi hii inawakilisha asilimia 0.58 ya idadi yote ya watu duniani, na kati ya hao watu wanaoishi mjini ni kama asilimia 17 tu, waliosalia huishi mashinani. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Akizungumza na idhaa hii, mratibu wa masuala ya maendeleo endelevu SDGs katika wizara zote za serikali nchini Uganda, Dr. Tom anafafanua kwa nini.
Inajua kutoka miaka 59 hivyo mpaka leo population ya Uganda nakaa kijijini, miji bado iko same kwa percentage. Sasa hivi sasa 80% watu wa Uganda nakaa kwa chalo huko kama shambani 80%, alafu 20 tu nakuja town.
Kama ilivyo katika nchi nyingi duniani, Uganda pia ina idadi kubwa ya vijana ambao asilimia 78 wako chini ya umri wa miaka 30, umri ambao wengi hukimbilia mijini kusaka maisha. Kwa nini hawa wanasalia vijijini?
Alikuwa vitu naleta watu mjini, kazi, industrialization. Sasa nafikiri hiyo level ya industrialization Uganda sio kubwa sana kuvuta watu mjini. Sasa shida ya kwanza ndio hela ya kutafuta sehemu ya kulala, kupata chakula nini liko, lakini percentage sio kubwa sana. Lakini vitu vipya vinaingia Uganda, watu wengi wanavuta shambani na nafika hiyo miji karibu na shambani, iko trading centers wengi sasa hivi. Alafu kule kwa miji ya trading centers, internet nini, serikali amechukua, amevuta nini umeme zote. Sasa maneno zote iko.
Sasa ni mashinani na tunaungana na mwanaharakati J Thuo kutoka Kenya, anazungumzia msukumo wa kazi anayofanya.
Naishi kwa mtaa wa mabanda, na mtaa wa mabanda wana mambo mengi. Kwanza, kitu ya kwanza unyanyasaji, eviction. Kitu ya pili ambayo ndio inajulikana kama mtaa iko na crime. So kuna angles tofauti kwamba siku moja mnaweza amka mpate mtaa imechomwa, labda watu wanataka kunyakua. Kuna time nilijipata hadi jela na makosa ambayo si yangu na ni makosa ambayo natetea wengine. At times mimi huogopa sababu unapata unang'ang'ana na watu ambao huna uwezo, nini wako juu yako kiwango, wengine wako mbele kifedha, wengine pia wako na usemi. Hii ni kitu ya kujitolea na moyo, na kama umeshaifinyika mahali ama ukafinyiliwa, pia unaweza kuwa human rights defender.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo na kunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.